I'm King Genius, mfalme wa dawa. Leo ninataka nikufundishe dawa ambayo ni nzuri, na hii dawa inatibu magonjwa mengi, lakini nikiwa kama mfalme wa dawa, uwezo unajieleza, uwezo unajieleza. Na kufundisha hii dawa, wewe una pressure, wewe una kisukari, wewe una PID, wewe unasumbuliwa mfumo wa uzazi, wewe una shida katika masuala yako yote ya mfumo wa nguvu za kiume, una shida ya uzazi. I'm King Genius, mfalme wa dawa. Nataja namba kwa sababu ili usije ukatapeliwa. Ni 0766 64 65 21. Namba zangu zote zimesajiliwa kwa jina la Tazi. Ninakufundisha ukae ukijua mimi ndiye mfalme na unajitibia hapo hapo. Lakini kubwa zaidi, ili kuaminisha mimi ni mfalme kabisa na sipingiki, hapo hapo kama ulikuwa na uchovu, kama ulikuwa na malaria, kama ulikuwa na homa, utapona hapo hapo baada ya kumaliza hii dozi. Njoo Genius, kama ninavyokuambia, sawa? Utatafuta mchaichai. Malazi niliyosema yanatibu maradhi karibu 45. Utatafuta na majani ya ndimu au majani ya limao, utaweka humu. Tusikilizane, hii mchaichai utatia humu, utapona malazi yote. Lakini mbaya na kubwa zaidi, ili uamini unaweza ukapona malazi yote, malazi ambayo yanakusumbua katika maisha yako, hapo hapo ulipo. Kama unaoma, una malaria, sawa, hapo hapo ulipo una uchovu, utapona kabisa. I'm King Genius, mfalme wa dawa. 0766 64 65 21. Nazijua dawa, nazijua pase, na hii nakufundisha jitibie kwako. Njoo tuangalie. Hii ni mchaichai. Haya ni majani ya mlimao utaweka, lakini kikubwa zaidi kuna nyanya chungu utaikata. Nisikilize mimi, utaweka hapa. Lakini kuna tangawizi. Hichi ni kiungo muhimu sana, na pia hii huwa inatoa sumu. Hichi ni kitu ambacho kinatoa sumu katika mwili. Utaikatakata tu namna hii, utaiweka humu. Hii utapona kabisa. Lakini usisahau, ukipata majani ya nyanya, hii ni dawa kubwa mjui. Lakini pia nyanya usipende kuila kachumbari, inatia minyoo, lakini majani yake ni dawa moja kubwa sana. Haya ninaokufundisha 0766 64 65 21. Una typhoid, una PID, una matatizo ya uzazi, una pressure, una ngili, una matatizo wewe mfumo wako wa nguvu za kiume, una kila kitu ambacho kinakusumbua malazi, vile vile una sumu mwilini. Hii dawa ninakufundisha itakusaidia. Njoo uendelee na mimi. Haya yote utachanganya humu. Sitaki kuongea sana. Hii ni limao, usiikamue. Fanya namna hii, ikate iweke hapa. Nakufundisha ili upone, nakufundisha ili upone. Usisahau kitu kimoja, njoo. Nyie nadhani mnajua hizi ni ndizi, ni zile ndizi ndogo. Kitu ambacho tunahitaji hapa, hatuhitaji ndizi, tunahitaji maganda. Tunahitaji haya maganda. Hii dawa nakufundisha utanikumbuka wewe. Haya maganda tunahitaji hapa. Ndizi tutawapa wengine wale, lakini tunahitaji haya maganda. Nyie hamjui kama ninavyojua, lakini ukifanya hii dawa ninavyokuambia, wallahi na hapa fanya sasa hivi hapo kwako. Hivi vitu si unavipata simple. Kama unaumwa homa, ndio test ya kwanza, unapona kabisa. 0766 64 65 21. Unapona, una malaria, unaoma. Yani advertise ya kwanza, fanya kujaribu, utaniambia I'm King Genius, mfalme wa dawa. Nikisema nimesema. Yes, I'm King Genius. Usisahau kuwa na kitunguu swaumu ambacho katika mchanganyiko huu tuliouweka, kitunguu swaumu ni dawa moja mzuri sana. Wewe unachotakiwa kufanya, hichi kitunguu swaumu unaweza ukakikata, ili mradi tu kiive, unakitia chote humu. Alafu tutasubiria mchanganyiko huu uive. Lakini sasa katika wewe idadi yako utaamua unataka siku hiyo ya kiasi gani. Mimi ninataka kidogo, kwa hiyo nitachukua, nitaongeza maji. Naona maji yamepungua, nitaongeza maji kidogo ili mradi mchanganyiko wangu, naona na maji yenyewe Yamekaribia kuisha, ngoja tuchukue hapa. Mchanganyiko wangu mimi nataka kidogo, lakini ninataka kwa sababu mimi mwenyewe natengeneza, lakini najisikia siko sawa kimwili. Najisikia kama nimechoka pia, najisikia kama homa inataka kuninyemelea. I'm King Genius, mfalme wa dawa. 0766 64 65 21. Unatibiwa kokote, unataka kutibiwa kwa majini, unataka kutibiwa kwa mizimu, lakini pia unatibiwa na wewe ukinitafuta mimi. Ukija Kilingeni, chagua unataka nikuambie au unataka nikuwekee kioo uone. Lakini kubwa zaidi, wengi ni mashahidi. Nikiingia TikTok naweza nikakusoma mpaka ulipozaliwa. Ninaweza nikakusoma bila mimi kuniambia huyo ndiyo mganga. Unatakiwa uwe na mizimu na majini ya kukupa taarifa ya kitu, hata njia itakupa. Ukijua shida ya mtu, ina maana tayari mizimu na majini ya inakupa wewe njia. I'm King Genius, mfalme wa dawa. Hii dawa ni kiboko. Fanya, fanya, jitibie wewe. Hata baba unasikia vitu vinatembea, una PID. Hii dawa ni kiboko, nimesema inatibu maradhi karibu 40 na hii ni moja ya maradhi ambayo ninakwambia mimi. Hebu tuendelee, sogea. Huu mchanganyiko tunaendelea kuuchanganya, lakini mchanganyiko huu usiuache uchemke sana, hapana. Huu mchanganyiko tayari unakuwa huko tayari. Na mimi, yes, I'm King Genius. Kama unavyoona mchanganyiko wetu huu, mchanganyiko tayari. Nimeshasema mchanganyiko hautakiwi uive sana, kwa sababu hii ni dawa. Ili mradi tu inakuwa imeisha jikamua, huu mchanganyiko tayari kwa kunywa. Ni dawa nzuri sana. Ni dawa nzuri sana. Wewe hapo mimi unipi hata shilingi 100 yako. Hemu fanya wewe mwenyewe hapo kwako, utakuja kunishukuru. Lakini nimekwambia ukitaka kujua hii dawa ni kiboko, wewe hapo unayeumwa. Yaani wewe unayeumwa hapo, unasikia homa au malaria, fanya hivi. Alafu utakuja kuniambia. Hemu mchanganyiko wenyewe huu waonyeshe. Waonyeshe. Mchanganyiko ni huu. Ni mchanganyiko simple lakini unatibu maradhi. Asikwambie mtu kakaangu, huwe na magorofa, huwe na manyumba, huwe na takataka zote ambazo duniani unatakiwa utafute na upate, lakini afya ni kila kitu. Itunze afya yako, isamini afya yako, na ukiwa unanifuatilia katika peji zangu utajitibia. Lakini mbaya zaidi ujue nina vita na watu wasiopenda mjue dawa, lakini nitashinda. Mimi huwa sishindwi, nitashinda kwa sababu mimi ni mizimu ya utemi au mizimu ya nonya. Kwa hiyo mchanganyiko huu unaouona utakusaidia, na sio tunaigiza, tunakunywa kwa sababu mimi mwenyewe sijisikii vizuri kimwili. Jaribu, itakusaidia sana, itakusaidia sana, itakusaidia sana. Kunywa kama unaoma nini, yaani magonjwa ya kijingajinga, kwa nini upate mavidonge vidonge? Watu tunakaa mpaka miaka 5 hatuumwi, na ugonjwa unakuta unajisikia tu vibaya kwa sababu tunatumia dawa asili. Mimi ningeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hebu mtuheshimu basi, mtupe hata kipaumbele tiba asili. Tunawasaidia watu kwenye mitandao wanapona, lakini pia Wizara ya Afya, kwa nini sisi hamtuweki kipaumbele? Sisi ni bora kuliko hao, lakini vile vile tiba zetu asili tunadumisha mila. Hivi vitu mtu unakuta ananisikiliza tu anapona. Hebu ingia kwenye peji alafu waulize TazyGenius ndiye aliyeweka vitu wazi na watu wanatibiwa. Alhamdulillah, hata nikiondoka nakuwa nina alama, nilifundisha dawa na mpaka mablaza nao wanafundisha dawa. Safi sana, tunafurahi. Tunataka Tanzania yenye tiba asili. Mitano tena.